Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na la maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili uweze kupata notification wakati wowote tunapotangaza habari. Nam, bila kuponda muda tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii jioni. Leo hii ni tarehe 25 mwezi ni Julai mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Sud Kivu, Nord Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa maeneo haya. Kinachosababisha usalama mdogo si kingine bali ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na M23 ambalo wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC ambalo linaloungwa mkono na jeshi na kundi la kizalendo ama waza waza, pia linaungwa mkono waziwazi na jeshi la Burundi ambalo lilikuja kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupigana na makundi haya yanayomiliki silaha. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa kamili ambazo tumekuandalia leo hii. Kahwela huko Sud Kivu katika tarafa la Mwenga kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Kahwela iko katika Minembwe, Minembwe katikati. Ukiona ukiwa Kahwela umeweza kuingia Minembwe, na Kahwela saidi moja ama pande moja inagusa teritwari ya Mwenga, ingine inagusa teritwari ya Fizi, lakini kwa ujumla ijulikane ya kwamba ni katika Haut Plateau ama Minembwe ambapo mapambano yameweza kuripotiwa. Hapa ni Minembwe kabisa, sio kama Rugezi. Rugezi ni kilomita kama 15 kutoka Rugezi na kuingia Minembwe Center, lakini katika vijiji vinavyoviunda Minembwe Center, Kahwela ni moja ya vijiji vinavyounda Minembwe Center. Leo huko Kahwela kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Leo asubuhi mapema, jeshi la taifa Wazalendo, jeshi la Burundi wameshambulia raia wa Kinyamulenge. Jeshi hili la taifa Wazalendo, jeshi la Burundi walishambulia wakiwa na lengo la kushambulia na kuchoma nyumba za Wanyamulenge kama vile kuwa wakifanya tangu mwaka wa 2027, lakini wameweza kurudishwa nyuma na kundi la Twirwaneho. Ikumbuke ya kwamba kundi la Twirwaneho linapatikana katika maeneo kadhaa hapa Minembwe, ambapo kwa sasa Minembwe iko katika mikono ya kundi la Twirwaneho tangia mwezi wa pili walipoipiga jeshi la taifa ambalo lilikuwa linahudumu hapa Minembwe na kuwafukuza kabisa. Kwa sasa Minembwe iko katika mikono ya vijana wa Twirwaneho wa Kinyamulenge. Hawa ndio wanasababisha mashambulizi ambayo yanayoendelea huku Huku Haut Plateau ama Minembwe, jeshi la taifa linakuja kuwawinda likiwa pamoja na jeshi la Burundi pamoja na jeshi la Wazalendo. Ni mapambano ambayo yalianza mbeleni mwaka wa 2017 ambapo wameweza kuvibomoa vijiji ama mingine ya Wanyamulenge huku Haut Plateau, waliobaki wakakimbilia Minembwe, wengine baada ya kuuawa na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiwa pamoja na kundi la Red Tabara kutoka huko nchini Burundi. Habari tunazo kutoka huko Minembwe Kahwela zinasema ya kwamba kundi la Twirwaneho limeweza kurudisha nyuma kundi hili la Wazalendo na jeshi la taifa hata na Warundi. Ni mapambano yaliyoanza saa 11 asubuhi hadi saa 1, silaha nzito na ndogo zilikuwa zikisikika, lakini habari zinasema kwa sasa FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi wameweza kurudishwa nyuma. Ikumbukwe kuwa mapambano haya yamekuja baada ya mikutano ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo ilikuwa ikiendelea huko maeneo ya Milimba. Lengo la mikutano hii, ikumbukwe ya kwamba katika mikutano hii ya Wazalendo FARDC walikuwa pamoja na jeshi la Burundi na FDLR, ambapo mpango na lengo la mkutano huo ilikuwa ni kushambulia vijiji vya Wanyamulenge. Kabla niendelee na habari hizi, hacha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga kwenye channel hii, wewe ni mgeni ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii, acha nikuombe uweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe, haina malipo, haina chochote, ni kufinya tu hapo. Baada ya kufinya utakuwa umejisajili na kuwa mwanamemba. La maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengeli ambalo litakuwezesha kupata notification wakati wowote tunapotangaza habari. Na tukiendelea na habari zetu, acha tuendelee na habari hii ambapo mashambulizi ya leo imeripotiwa ya kwamba jeshi la taifa Wazalendo walikuwa wengi zaidi ambao wameweza kushambulia kijiji cha Kahwela, lakini mkutano ambayo ilikuwa inaendelea hapo walikuwa na malengo ya kushambulia kundi hili la Twirwaneho na vijiji hivi vya Wanyamulenge ambavyo wanafikiria wao ndio wanasaidia kundi la Twirwaneho kuendelea kuishi hapa. Habari zinasema ya kwamba mapambano haya yalikuwa yamepangwa ili yaweze kushambulia vijiji vifuatavyo huku Minembwe, lakini baada ya hayo wakaanzia Rurambo ambapo wamejaribu kushambulia vijiji vya Kahororo na Kageregere, lakini jeshi la Twirwaneho walipata likiwa linawangojea na kuweza kuwarejesha nyuma. Kwa sasa jeshi ambalo lilikuwa limejaribu kushambulia linapatikana maeneo ya Masango. Katika habari tunazo zinasema ya kwamba mikutano ilikuwa imeamua ya kwamba watavishambulia vijiji vya vifuatavyo: vijiji vya Irumba, Gaseke, Kahwela, Nyamiringa, Kahwera, Rutigita, lakini leo wameweza kuanzia Kahwela na kurudishwa nyuma. Hii mapambano ni baada ya mapambano yalikuwa yakiendelea huko Rugezi kwa muda mrefu, lakini jeshi la taifa, Warundi, Wazalendo hawajafaulu kuwatoa kundi la Twirwaneho hapa Rugezi tangu walipoingia Rugezi na kufukuza jeshi hili la Wazalendo, wakiwemo sana sana Wazalendo wa Biloze Bishambuke wa Bwana Ngoma Nzito anayejulikana kama General Ngoma Nzito. Mikutano hii ilikuwa inapanga kuishambulia Minembwe, lakini wakianzia Rurambo kama vile tulivyosema. Rurambo ikumbuke ya kwamba ni katika teritwari ya Uvira, hiyo milima inayopatikana huko juu. Na haya yote yanajiri wakati maongezi ya kutafuta amani katika Est de la République Démocratique du Congo inaendelea huko Doha, Qatar.
Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale nilikuwa nimekuandalia, nikikualika kukaa karibu nasi ili tunapoendelea kutoa habari uweze kuzipata. Asante sana.